Aje na bunduki isiyo na risasi. Yaani sifa ya mshindi, sawa, ni kukaa na bunduki iliyo na risasi. Sifa ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mitambo yetu ni kukaa ina maji. Lakini wananchi hawaelewi kwamba gari zetu hizi zina maji ya saizi tofauti tofauti. Kuna gari ambalo lina maji ya lita 5,000. Sawa? Kuna gari la maji ya lita 7,000. Kuna gari la maji la lita 15,000, la lita 10,000, 15 hadi 20. Unaona? Kwa hiyo linapotokea tukio inaanza kwenda gari ya kwanza. Kwa sababu unapopokea tukio unapokea ukiuliza ni tukio la nini, liko wapi, sawa? Kwa hiyo na lengo la kuuliza hili ni kutaka kujua ukweli wa tukio ukoje. Kwa hiyo linapotokea tukio, gari inaenda gari ya kwanza. Ikishaenda gari ya kwanza inaenda kuzima moto, lakini pia inatoa nini? Ina ripoti kwamba tukio hili ni kubwa, tunaomba nini? Tunaomba msaada wa gari la pili na la tatu na kadhalika. Unaona? Gari ya kwanza ambayo imeenda inaenda na lita 5,000. Uzito wa tukio unategemea pia uzito wa maji kwenye nini? Kwenye gari. Ili nipambane nifanikishe haraka, naweza nikatumia njia mbili za kuzima moto kwenye gari hiyo nini? Moja, au nikatumia njia moja. Itategemea na nini? Na ukubwa wa tukio. Kwa hiyo kama ni njia mbili, dakika moja ya kutoa maji kwenye ule mpira sio chini ya lita kuanzia 1500. Dakika moja. Kwa hiyo kwa gari lenye lita 5,000 7,000 nitatumia dakika 3 hadi dakika 5 yameisha. 3 hadi ngapi? 5 yameisha. Kwa sababu ya uzito wa nini? Nataka nipambane na moto ni uzima haraka. Kwa hiyo nitatumia dakika 3 hadi 5, maji ya nini? Maji yameisha. Kama huna reserve backup, ina maana lazima urudi kwenye nini? Ukachote maji mengine ndio ujue endelee na nini? Uendelee na tukio. Na bahati mbaya kwa mikoa yetu mingi visima hivi vya kuchukulia maji ya zimamoto mikoa mingi haina. Kwa mfano ukija Dar es Salaam,
Mna visima vingapi ambavyo ambao sasa hivi
kwa mfano sisi Dar es Salaam tuna visima kama 38 hivi kwa maana ya mjini hapa. Sawa? Lakini ukienda nje ya mji huwezi kuvikuta. Huwezi kuvikuta. Na hiyo visima vya 38 ninavyosema viko mjini hapa, vingine unakuta havitoi maji ya kutosha. Yaani maji yanayotoka ni sio active kwa ajili ya kuchukua haraka kwenda kwenye tukio, itakuchukua muda mrefu. Vingine vina hitilafu kidogo na vingine havina maji paseli. Kwa hiyo unakuta changamoto hizo ni hizo, lakini tumekuja na alternative ya kukava hilo kwamba saa hizi tuna boza. Ninaposema boza sio nielewa. Tuna magari ya kuchukua maji ya ziada, kwamba ikitokea tukio wakati gari inaenda ile ya kwanza na ile boza linatoka nyuma, na hayo maboza yanachukua lita 20,000 za maji. Tuna boza mkoa wa Kinondoni, tuna boza hapa Ilala, tuna boza wapi? Temeke. Yote hayo ni kuhakikisha kwamba linapotokea tukio maboza yanafanya nini? Yanatoka kwa nyuma
na yako standby
na yako standby muda wote. Yale maji ni ya kawaida.
ya kawaida?
Yale maji ni ya kawaida. Lakini kuzima moto kunategemea ni moto aina gani. Ukizima moto wa mafuta, sawa, kwa mfano petroli, huwezi kutumia maji ya kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu maji, sawa, na petroli yanafanya nini? Yana react. Kwa hiyo yataongezea nini? Yataongezea huo moto. Kwa hiyo ikitokea ni moto wa petroli, amini moto wa mafuta, tuna dawa maalum ambayo tunaichanganya na nini? Tunaichanganya na hayo maji. Ndio yanaenda kufanya nini? Yanaenda kuzima moto wa nini? Moto wa mafuta. Na hiyo dawa unapozima inafunika eneo la nini? La mafuta. Kwa hiyo unakati nini? Unakati oxygen. Unakati hewa ya nini? Ya oxygen. Kwa maana hiyo una disturb ile equation inayotumika kufanya nini? Kuunguza kile kitu. Ili uunguze kitu kuna chemical equation. Lazima uwe na fuel, uwe na oxygen, sawa, na uwe na oxygen, Uwe na fuel, alafu uwe na chemical ile ambayo ni mchanganyiko ili moto fanya nini? Moto utokee pale. Kwa hiyo unapotumia ile dawa inaenda inafunika, kwa sababu ile dawa inaleta mapovu, ina asili ya mapovu, inaenda inafunika pale kwenye tukio. Kwa hiyo unakati mojawapo ya nini? Ya zile reaction. Kwa hiyo unatoa oxygen, kwa moto unafanya nini? Moto unazimika. Kwa hiyo tunapotumia moto wa mafuta tunatumia maji, lakini pia tunachanganya nini na dawa fulani kwa ajili ya kuzima wa moto. Lakini kama ni matukio tu ya kawaida tunatumia tu maji, kwa sababu tunafanya cooling, tunapunguza joto pale, kwa hiyo ile moto unazimika. Vifaa hivi kulingana na uzito wa sehemu, ukubwa wa sehemu. Si kama nyumbani unatumia fire extinguisher kwa sababu ni sehemu ndogo na hata percentage yake ya kuungua ni nini?
Kwa nyumbani unaweza kutumia pale.
Ni ndogo. Kwa mfano nyumba kama hii, nikisema percentage ya kuungua naweza nikasema labda ni 40. Kwa sababu gani? Hapa ni ukuta, ukiwasha moto hapa sio rahisi kuungua, ni hadi ijishike wapi? Sasa hadi ijishike juu, mimi nitakuwa wapi? Lakini pili, kama nimefunga detector itaniharati mapema, kuna joto humo ndani, kuna moto. Kwa hiyo nikija nakuta bado moto uko nini? Uko chini. Kwa hiyo nitatumia ile mtungi ya kutumia moto mdogo. Lakini jengo refu kama hilo siwezi kuweka tu nani fire extinguisher, nitaweka na mifumo mingine mikubwa ambayo itazima mioto yenyewe. Kwa mfano, naweza kaweka hose reel. Hose reel ni mfumo ambao uko connected na maji, source ya maji. Kwa hiyo ikitokea moto nitafungua, nitawasha kwenye valve, maji yatatoka. Nitavuta ile hose reel, tunaita hose reel, nitaenda kuzima upande wa pili, orofa ya tatu, ya nne, ya tano. Hata kama nini, hata kama zimamoto hawajafanya nini, hawajafika. Kwa hiyo mifumo hii inategemea na uzito na ukubwa wa nini wa jengo husika. Lakini kama ni nyumba za kawaida, nitaweka tu detection system, nitaweka detector na nitaweka vifaa vidogo vya kuzimia nini moto, kwa sababu moto unaanza katika mazingira nini, katika mazingira ya kawaida. Kiwasha moto hapo leo hivi utaanza kidogo kidogo sana hadi uje ufikie mara pa kuna nini, ni ndani ya dakika moja, dakika mbili, dakika tatu. Lakini katika sekunde za kawaida za awali utakuwa katika mazingira kawaida ambayo wewe mwenyewe unaweza uka control. Moto kubwa ambayo tunakumbana nayo kwenye shughuli zetu ni traffic. Sinaposema traffic unanielewa, yaani msongamano tunapoenda kwenye shughuli zetu. Inaweza ikatokea tukio mahala. Unajua sisi ili tuwahi, ili tushinde lazima tuwahi. Na ili ushinde adui lazima ufanye nini? Umuwahi. Sasa unaweza ukaenda ukatokea tukio labda Gongo la Mboto. Unataka kutoka hapa kwenda wapi? Gongo la Mboto. Yaani traffic junction. Inatupa shida sana. Na mwananchi mwingine unampigia honi ndio anataka hata kupisha. Sisi tuna mamlaka, sawa? Tuna mamlaka kisheria kabisa kwamba kufanya lolote tunapoenda kwenye tukio ili tufanye nini? Tupite eneo la nini? La tukio. Lakini pia unaangalia wakati mwingine, sawa? Wakati mwingine unafanya nini? Unaangalia. Nitoe mfano, mwaka mmoja nilikuwa kamanda wa mkoa wa Tabora. Kulikuja na mwenge wa uhuru pale Tabora na ulikuwa unalala pale Tabora. Mwenge wa uhuru umefika, sisi tunataka tuupokee. Tunaenda kwenye tukio la mwenge wa nini? Lakini mwananchi wa kawaida amekaa mbele na gari yake ya IST. Tunamwambia pisha hataki. Pisha hataki. Pisha hataki. Dereva akamzunguka akachukua ile akamkwaruza ile bampa. Yule mwananchi akaenda polisi kutushtaki kwamba zimamoto wameniharibia nini gari yangu. Polisi wakatuita. Bahati nzuri nilikuwa ni kamanda wa mkoa wa Tabora. Nikaenda, mimi sikuenda, nikampigia tu yule mkuu wa kituo polisi. Nikamwambia kulikuwa na nini, akasema kuna 1 2 3 4 5. Kwa hiyo mnatakiwa ufike wapi? Ufike polisi. Mimi nikamwambia hivi, sheria yetu inasema hivi, tunapokuwa tunaenda kwenye tukio tumechukua tahadhari zote za tunachukua tahadhari zote za nini? Za kiusalama. Lakini ikitokea kwa bahati mbaya gari ya mwananchi imepata hitilafu au imegongwa kwa sababu ya kwenda kwenye tukio, sisi hatuhusiki na hilo tukio, hatuhusiki na hiyo kazia. Kazi ya mwananchi aende wapi? Aende bima ya afya ya gari yake, kwa nini ikamlipe, wala sio sisi.
Kwa wito wako ni nini sasa kwa hizi kama kwa sababu hata sehemu
Kwa hiyo nilichokuwa nasema hapo, tunazo tahadhari zote, tunachukua tahadhari tunapoenda kwenye tukio, lakini wakati mwingine wananchi waache dharau, wananchi wafanye nini? Watambue umuhimu wa zimamoto na nini na uokoaji. Ni muhimu sana. Tunapochelewa matukio, wa kwanza kulaumiwa ni nani? Ni sisi.
Tukio limetokea saa 2, wamekuja saa 2 na nusu. Kumbe ni changamoto za nini? Za wananchi wenyewe kutufanya nini? Kutuchelewesha. Ni changamoto ambayo tunakumbana nayo kubwa sana katika jiji hili. Kwa hiyo ninyi kama waandishi wa habari ambao mnatusaidia sana, hebu waelimisheni wananchi. Na sio tu Tabora, hata mwaka jana nilikuwepo hapa. Pia ilitokea hapa nani gerezani. Tunaenda kwenye tukio pia mwananchi mmoja akafanya nini? Akakwaruzwa na gari yetu. Naye akaja kuomba, tukamwambia sisi hatuhusiki na hilo, nenda bima akulipe, sisi hatuhusiki na hii. Kwa hiyo tunazo sheria zinatulinda sana. Lakini ni vema kwanza tukaangalia usalama wa nini? Usalama wa nini? Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukachelewa kwa sababu ya kuangalia tu usalama wa nini? Usalama wa huyu mwenye chombo, lakini pia mwananchi mwenyewe. Mwingine unaweza ukamkwaruza kumbe na changamoto zingine za kiafya. Akapaniki, akafanya nini? Badala kuokoa kukuta nini? Unaongezea nini? Kwa wakati mwingine unaweza ukampigia honi, ukampigia honi, ukampigia honi, ukampigia honi, lakini bado hataki kufanya nini? Kwa hiyo ukasubiria kidogo kupata nafasi ndio ukafanya nini? Ukapenya.